Na mtazamaji, kinara wa ODM Raila Odinga ameweza kufichua mpango mpya wa kutangaza matokeo rasmi yanayodaiwa ya kuwa ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9 ya mwaka wa 2022 kinyume na yale ambayo IEBC waliweza kutangaza rasmi. Muungano wa Azimio la Umoja One Kenya unaendelea kusisitiza kwamba walishinda uchaguzi mkuu wa Agosti 9 mwaka wa 2022 na ushindi wao ulipunguzwa au kuibiwa. Odinga alisema alimshinda Rais William Ruto kwa kura zaidi ya milioni 2, lakini Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kwa ushirikiano na mataifa ya kigeni ilitumia teknolojia kuibia kura. Odinga na muungano wa Azimio la Umoja One Kenya sasa unasema kuwa ana mpango wa kutoa matokeo halisi ya uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2022. Alisema kuwa watachapisha matokeo halisi kutoka maeneo bunge 210 kama yalivyowasilishwa na wasimamizi wa uchaguzi ili kuthibitisha kuwa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka iliwasilisha matokeo mabaya kwa Wakenya. Muungano wa Azimio la Umoja One Kenya sasa wanategemea taarifa ambazo zilitolewa na mtoa taarifa kuwafahamisha jinsi uchaguzi ulivyovurugwa. Odinga alitoa changamoto kwamba Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC ili kuweza kufungua seva hizo ikiwa wanadai kuwa taarifa za kifichuzi ni za uongo. Je, mtazamaji wa Simulizi Media, maoni yako ni yapi kulingana na uamuzi wa Raila Odinga au wa muungano wa Azimio la Umoja wa kuweza kutangaza matokeo yao rasmi ya uchaguzi wa 2022? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tuweze kushiriki maoni yako nasi.